Kule Mali kwa ajili ya mchezo wa pili. Tuanzie juzi, maanake ulitoa tathmini yako, uliwaambia Simba wanatakiwa wacheze kama Yanga. Kivipi yani? Fafanua bwana chuma cha Mjerumani, watu wengi hawakuelewa.
Simba kuiga Yanga ni kutokana na ubora wa Yanga na ukubwa wa Yanga Tanzania. Na ndio maana Yanga ikidrop huji kuona mchambuzi yoyote anaifananisha Yanga na Simba. Watu wengi wasema Yanga hii haichezi kama Yanga ile. Mbona alikuwa semi Yanga hii haichezi kama Simba? Maana yake ukubwa wa Yanga. Tafuta research yoyote ya mchambuzi ambaye akasema Yanga haichezi kama Simba. Hakuna. Ila Yanga haichezi kama Yanga ya Gamondi. Yanga haichezi kama Yanga ya Nabi. Yanga haichezi kama Yanga Mirudi. Maana yake ni ukubwa wa Yanga Africans. Kwa kuiga, iga kwa mtu ambaye amefanikiwa, ambaye amefeli atakuletea majungu tu. Ndo kama haya. Propaganda nyingi, siasa nyingi, mwisho wa siku hakuna unachokivuna. Kwa hiyo naendelea kusisitiza tena, Simba akiendelea ubishi litawakuta jambo msimu huu. Na niwaambie, kitendo cha kutembea rekodi kusifiana mambo ya hovyo sio wakati wake. Msimu huu Simba wana kundi gumu, hakuna Vipers, hakuna Horoya.
Una maana gani ukisema
Wakati kundi la Simba yuko Horoya, Vipers, Raja Casablanca, wakasema Simba hii ilishinda hapa ikashinda na Uganda.
ilipoteza mechi mbili za mwanzo?
Mbili za mwanzo, na kuthibitishia wewe, wale Vipers ni timu ndogo sana kwa Simba. Ni marufuku kuifanyisha Simba na Vipers. Na ni haramu. Unanipata vizuri? Horoya umemgonga 7 hapa. Mbona Petro hajamgonga 7? Unaelewa vizuri? Kwa nini maana yake Simba kazini kwake kuna kazi. Na Simba Simba imewathibitishia hata baadhi ya watu ambao wakasema Simba inaiweza Afrika kugongwa nyumbani. Ni aibu. Kwa hiyo naendelea kusema tena, Simba inabidi ijifunze kwa Yanga inavyocheza. Ikileta utani, Yanga bingwa ligi kuu ikileta utani kuna aibu hatua ya makundi. Huo ndio uhalisia. Huwezi kunielewa ninachokisema sasa, ile likitokea jambo sasa chuma ulisema. Huo ndio uhalisia.
Na msimu huu ni kama kwenye hatua hizi ligi ya mabingwa mnyama, yale mazoea ya kushinda nyumbani kama yanaanza kupungua au yanaanza kufifia. Maana yake michezo takriban mitatu minne hajapata matokeo mazuri au ya ushindi nyumbani.
Kwa Mkapa saizi watu wanatoka vizuri tu. Ni wewe tu umejipangeje mpinzani kuja kukabiliana na Simba. Lakini uhalisia ile kauli mbiu anasema kwa Mkapa atoki mtu, hamna, ishakufa. Unaelewa? Ishakufa. Kwa nini? Ni kutokana na kufungwa Benjamin Mkapa. Sawa, wewe jiandae unavyoweza wewe, quality na kuja kuamua kiwanjani. Simba imecheza mpira mbovu na Petro de Luanda na ndio maana ikafungwa. Unaelewa vizuri? Na ndio maana ikafungwa. Kwa inapaswa kujiandaa zaidi, kujipanga na kuboresha makosa yao waliokuwa nayo. Lakini moja kati ya kitu ambacho ninachokiona mpaka dakika hii, huyu meneja wa Simba anakoelekea ni kuua viwango vya wachezaji wa Simba. Anaenda kuua viwango vya wachezaji wa Simba. Wanipata vitu ninachosema?
Huu ni chuma cha Mjerumani.
Anapasa
Anaua kivipi?
nisikilize.
Oh, mbona kama nikataa?
Chuma kinaongea.
Chuma cha Mjerumani kinaongea. Uko vizuri?
Assalamu alaikum. Bwana, mimi nashukuru Mungu sana.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ghalibu Mzinga, mzee wa takwimu, umenyooka. Kwanza nikupe maua yako.
Shukrani sana.
Ogopa mtu anayekusifia ushakufa. Hana umuhimu katika hii dunia.
Ndiyo, ni kweli. Ni kweli.
Ghalibu Mzinga, mtu chuma, unafanya kazi nzuri sana.
Shukrani sana.
Kwenye ukweli inabidi tuseme ukweli. Wanipata vizuri?
Shukrani sana. Ndiyo.
Yes, sauti ya mamlaka tuna enjoy. Hongera sana kwa kazi murua sana.
Asante sana. Asante sana. Mimi nilikuwa natokea huko.
Bwana, ni Ghalibu Mzinga.
Nilipoona chuma cha Mjerumani kiko pale, nikasema hapana, lazima niingie.
Bwana, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Niko nahutubia taifa.
Nakubali.
Taifa linaangamia. Kwa hiyo niko nahutubia taifa.
Basi endelea. Sawa.
Pantev alikosea katika mfumo ambao alianza nao?
Of course kwa sasa kila kocha anapokuja kwenye timu ana falsafa yake. Unaelewa vizuri? Lakini kwangu naona kama ilikuwa ni mapema sana kwa Pantev kuanza kuweka vitu vyake na kwenda kinyume na kocha ambaye aliondoka. Naamini hilo, kila kocha na mfumo wake. Hakunaga falsafa ya timu. Falsafa anayo kocha. Na ndio maana leo amekuja Kagoma achezi. Na ndio maana leo amekuja mtu kama Jinchazi au achezi. Lakini mabadiliko anayoyafanya yana madhara makubwa sana kwa Simba. Mimi kwangu leo ukiangalia Yusufu Kagoma mmoja, wale Kante sita. Yusufu Kagoma mmoja, wale Kante sita. Kante hamna mchezaji mle. Ndio uhalisia. She Kagoma. Kagoma wewe unamwekaje benchi? Kwa sababu unajaribu kuangalia, cha kwanza Kante ni mzito.
Kante hana uwezo wa kuifanya deep six kucheza kwa ubora. She Yusufu Kagoma sijui anaumwa au vipi, lakini kwa namna ninavyoona tangu Pantev amekuja pale, shida anayoifanya ni kuwa ubora wa wachezaji wa Simba. Simba anakuja kuangalia katika eneo zima la ushambuliaji. Jean Charles AHOUA hastahili kukaa benchi. Ina wachezaji wengi wanapenda pilika pilika, hawana ubunifu. Jean Charles AHOUA hajapata assist nyingi kwa kupendelewa, ni ubora wake. Wewe unabisha, ngoja Charles AHOUA akae benchi kila siku, utakuja kuona. Alafu amchukue wenzio. Ana sifa ya kuwa deep.
Wenzio wakina nani na chuma? Wamchukue wenzio wakina nani?
Kwa sababu kwa hali ilivyo mpaka dakika hii, AHOUA anatamani kucheza Young Africans. Nisikilize, AHOUA na elimu ndani, kama unabisha subiri uone.
Unatupa hizo za ndani.
Jean Charles AHOUA, sawa, Nabii Elia Mpanzu Kibi Sawala, umwambie kitu kuhusiana na Young Africans.
Na ndio maana watu wanasema inatajwa kwamba aperform huku kwa sababu
Ni fahari kubwa sana kucheza na mchezaji ambaye amecheza vizuri katika hatua ya makundi kwenye mechi zote nne. Pacome amecheza vizuri kuliko Simba Sports Club.
yani Pacome mmoja.
Pacome mmoja amecheza vizuri kuliko Simba. Unabisha nini?
Sijabisha.
Sasa kumbe nini? Kwa kuvutia nani Simba pale? Maema, Maema na Ema tu haeleweki. Ndio uhalisia anazungumza ule mpira. Utakeleka maneno yangu tu. Maema akafanya nini kwenye mechi ya Simba? Wao wenyewe wana Simba wanasema Maema kudeserve kumaliza dakika 90. Uongo kweli? Sasa Abraham Morris anapilika pilika lakini bado anakosa utulivu. Hawa anakwenda kuataki. Simba anapasa Soa kuanza. Nakwambia leo kweli, Soa kuanza. Jean Charles AHOUA, Yusufu Kagoma apate juu yake pale, umweke mtu kama ile versatile Nabi Kamara. Unaelewa vizuri? Nabi Kamara juu yake, yani chini yake akikaa Yusufu Kagoma. Wow. Mimi kwangu Yusufu Kagoma anaanza naye. Kagoma akae chini, Nabi Kamara akae juu. Kagoma anafika kwa wakati kwenye matukio. Huo ndio uhalisia. Wewe bisha utafungwa.
Progressive.
Sana aggressive sana.
Abishe.
Bisha utafungwa. Na kuelekeza ule uhalisia. Kante atakiwa aanzie benchi, Kagoma aanze. Wewe bisha utafungwa. Ndio uhalisia. Mimi nakwambia ule ukweli. Si aingie akilini MVP, I mean top scorer. Assist za kutosha leo achezi. Jean Charles AHOUA anzi. Sawa na makosa yake mengi. Lakini hakuna mchezaji nchi hii. Narudia tena. Hakuna mchezaji nchi hii mwenye uwezo wa kupiga mipira iliyokufa kama Jean Charles AHOUA. Hakuna. Wewe nitajie nani? Nitajie mimi naangalia huko. Nitajie mimi naangalia huko.
Hamna anomzidi. Hamna anomzidi.
Anaanzaje benchi? Free kick anapiga Kapombe, wewe ulisikia wapi? Mtafeli. Kuna muda timu inabidi iamuliwe kwa uwezo wa mchezaji mmoja. Ndio maana kuna mipira ya kutenga. Simba ilipata mipira ya kutenga juzi. Wa kupiga wako wapi? She AHOUA ni master wa kupiga mipira iliyokufa. Lakini vinginevyo akiendelea haya ni hatari sana. Huo ndio ukweli. Na nawakumbusha Simba, hili kundi hili hakuna Vipers na Horoya. Narudia tena. Hili kundi hakuna Vipers na Horoya. Leo wachambuzi ambao wamezungumza propaganda wamekaa kimya chini ya meza. Cha kuongea hawana. Yanga imewaumbua. Unaongea nini? Wewe usisema Yanga mpeche mpeche. Na habari mbaya kabisa nachokiona. Ufundi wa kocha Pedro wa Young Africans alichokuja nacho ni kuimpose mbinu tu kwa wachezaji. Na ameumbua watu. Kocha, faida ya kumchukua kocha ambaye ametoka national team, anakuja kuimpose mbinu kwenye klabu wakati wa mashindano. Ufundi baki nao Pacome, ila mimi nataka mbinu. Unaona mbinu zake? Tunakaba kama hatuna mpira kwa wakati. Tunampunguzia utulivu mpinzani. Na ndio maana Young Africans ilicheza kwa jihadi, sio kwa bahati mbaya. Mbinu ishaanza kuingia. Na iona Simba kuikimbia Yanga match. Nakwambia.
Mbona mapema mchuma cha mjini?
She, utafanyaje timu yako mpeche mpeche, utafanyaje? Utafanyaje? Watu wanakaba kila eneo. Watu hawakupi uhuru ukana mpira. Unaona FIFA Rabati mbovu ile? Na kuuliza na FIFA Rabati mbovu. Sio mbovu ile timu. Kacheza nayo uone. Nakwambia kama Yanga ingecheza na Petro de Luanda, tulikuwa nazungumza 4-0 Yanga imeshinda. Simba ingecheza na FAR Rabat ilikuwa ni 6.
6 kwa 8.
She, watu wamechoka na wanakosa kosa magoli. Utajijo kufungwa. Niliwaambia bado the way ambavyo Dimta
Iweke vizuri hapo, sijaielewa.
Simba ingecheza na FAR Rabat 6.
Yanga ingecheza na Petro de Luanda, Petro de Luanda ingefungwa 4. She, Yanga alikuwa akupi utulivu babu. Max anapoteza mpira tushanyang'anya.
Yaani ilikuwa ugali moto mboga moto.
Mapema haraka sana. Watu kiitwa neno Guantanamo. Guantanamo ule uwanja. Ule uwanja wa amani lakini hauna amani tena. Yanga wako pale.
Mama yangu.
Ndio uhalisia. Uwanja wa amani, kitendo cha Yanga kuwepo pale hauna amani tena. Guantanamo ndio maana unaitwa ule uwanja. Weka waguse Yanga Africans. Ukibisha niambie Yanga umemfunga lini? Maana mpaka dakika hii Simba imekosa ushindani, yani imekosa sifa ya kushindana na Yanga Africa. Ndio uhalisia. Maana washindani wa Yanga wapo kimataifa, sio Tanzania tena.
Ndio. Tumalize na hili. Simba anaelekea katika michuano amini uchaguzi mkuu kwenye mechi ambayo atacheza ile kesho kutwa. Kitu gani ambacho kinatokea? Najua za ndani nyingi unazo.
Kwenye mechi ya Simba nao jamaa Stade Malien.
Kwanza kuna mechi uchaguzi kwanza kwenye uchaguzi. Achana mkutano mkuu amini.
Kwenye mkutano mkuu. Wala sasa unajua kwenye mkutano of course mimi sijazipata, lakini niwaombe sana wana Simba.
Mpeche mpeche. Wapata zozote huko?
Timu yao Tanzania ni kubwa. Moja kati ya kilio ambacho watu wako nacho wana Simba ni kuweza kufahamu wanachama ni wakina nani na washabiki ni wakina nani. Kwa sababu mpaka dakika hii Simba sio timu ya wanachama, ile ni timu ya washabiki. Yaani shabiki na mwanachama wanatofautiana nguvu ya kuwasilisha hoja. Sawa? Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Kwa wanapaswa kulilia sana, wajue ni lini mchakato wa mabadiliko na usajili wa wanachama utaendelea tangu Senzo ameondoka. Kumbuka mpaka sasa usajili wa wanachama Simba ufanyiki, ile anazinduliwa matawi kila siku. Matawi kila siku, hakuna wanachama. Mwana Simba mwenye akili timamu anatamani kuwa mwanachama wa Simba. Wana Simba kwa hivi sasa zoezi la wanachama halipo tena. Hiyo ni haki yao ya kimsingi kikatiba. Lazima wawe na wanachama. Sasa kama wanachama hakuna, tegemea nini? Unaelewa vizuri? Kwa wanapaswa kuwa na umakini sana kwenye mikutano yao. Sitegemei kulala. Simba amekuwa akilala sana kwenye mikutano yao. Sana. Sitegemei kulala. Wakahoji mambo ya msingi. Ama masuala kukoloma koloma kwenye ukumbi sio sifa. Mwisho wa siku mambo yanabomoka.
Wanakolomaga sana.
Sana sana sana. Wanapaswa kwenda kuhoji mambo ya msingi. Mchakato wetu kwa nini haujakamilika mpaka leo? Unaelewa vizuri? Mambo ya msingi ya kuhoji. Zoezi la usajili wa wanachama wai mpaka leo linakwama. Kwa nini mpaka leo Simba wana mkurugenzi wa wanachama kimvuli? Unaelewa vizuri? Walishatangaza nafasi ya mkurugenzi wa wanachama, wanaye.
Hawana.
Leo mwambie mkurugenzi wa wanachama Simba imesajili wanachama wangapi, mvute na Ibrahim Samuel uone balaa lake. Uone balaa lake. Mai imefika mai sasa hivi hata mwanachama au shabiki akituma pesa kwenye kadi ya Simba inarudi. Yaani mtandao unakusamea, unasema bwana sikiliza, takula hela yako. Hebu rudi kwanza huko. Kwa sababu hakuna kinachoendelea. Lakini kwa Simba, lakini kwa Yanga leo wewe lipa inakuja jina Yanga Sports Club. Uongo kweli? Huo ndio uhalisia. Sasa wakapambanie klabu yao. Shida ya Mtanzania hata umwambie kitu positive anakuona mbaya. Lakini mimi natamani hawa wakapambanie, wajue wao ni wanachama. Wanalipaje kadi zao? Sio kila siku mtu anatoka nimepata hasara, nimepata hasara, achia timu. Ndio uhalisia. Unaelewa vizuri? Kwa wanapaswa kuwa na umakini mkubwa sana. Wajue wao ni wakina nani. Unaelewa vizuri?
Unapata hasara uachie timu.
Unapata hasara, achia timu. Mbona uachie timu? Kwa unapata faida. Achia timu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wanapaswa kuwa na umakini mkubwa sana. Pantev alimfukuza Mo mechi ya juzi uwanjani pale. Mo hakumaliza game. Kwa anapaswa kuwa na umakini sana ili bosi aendelee kubaki. Tajiri aliondoka she. Baada ya kuingia goli, wewe unakaa pale. Goli imeingia, watu wamekuja wageni, taifa ndo kama kwao kwa Mkapa. Piga pasi za kila rangi. Wategemea nini? Unategemea nini? Simba wadili na mambo yao. Wamefungwa wajadili Yanga. Hivi kweli jamani? Yanga sasa sisi tumewakimbia. Tumewafunga mara sita kitu tunawakimbia. Uwanja huo umefungwa, unaweza kuwajadili Yanga. She, kweli? Huwezi kufanikiwa. Dili na mambo yako. Wadili na mambo yao. Leo hii na ni aibu, nalisema kweli, ni aibu timu kubwa. Ni aibu timu ambayo iko kwenye renki ya 5 barani Afrika kukosea kuleta kocha ambaye hana sifa. Ni aibu kubwa sana. Na waandishi mmekaa mhoji. Mara ya pili mfululizo hii 2021 alifanya hii.
Meneja mkuu si kama Ulaya.
Meneja mkuu si kama Ulaya tu.
Si mmesikia wakati mtu anataka kumuhoji pale akabasikiliza. Huyu ni meneja mkuu, kocha mkuu yupo. Kocha mkuu ni nani? Maana TFF anamjua Pantev ni manager. Wanamjua ni kocha msaidizi, sio manager mkuu. Mimi niwaombe TFF, tumeamua kuchagua maisha ya proper. Hebu vilabu vijue haya maswala, huku ni kocha msaidizi, huku kocha mkuu, sio mazuri. Lazima vilabu vifuate utaratibu wa namna ambavyo mfumo wa uendeshaji ulivyo. Tuondokane na hizi propaganda. Singida alikuwa na hayo mambo. Si ndio? Lipuli alikuwa na hayo mambo. Matola kando kocha mkuu huku, huku Amri Said na ndo kocha msaidizi. Haiwezekani. Azam FC walifanya hayo mambo. Tuondoke kwa TFF waje na muongozo wa utaratibu wa benchi la ufundi linapaswa kuwaje. Unaelewa vizuri? Na nimepata taarifa mechi ya Simba na Yanga match itapigwa Zanzibar. Sasa itakuwaje Guantanamo huko? Mechi ya Amani Simba na Yanga itapigwa Zanzibar. Uwanja wa Amani hauna amani tena.
Machi hiyo.
Machi hiyo. Machi. Mkalie vizuri, unavuka maji umechoka, rudi umechoka. Umeelewa vizuri? Kwa mechi ya Simba na Yanga match inapigwa Zanzibar, Guantanamo. Mnakuja mje Guantanamo, uwanja wa Amani hauna amani ule saizi. Yanga shamiliki dimba. Unaelewa vizuri? Uwanja wa Amani hauna amani. Unaelewa vizuri? Wewe nenda jipange pale. Vinginevyo, subiri uone. Hii mechi Simba atakimbia hii. Subiri uone. Asalamu alaykum.